Wake kwa kunipenda Mwokozi.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, alimwaga damu yake kwa kunipenda Baba.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Baba, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mcheze Yesu, mcheze Yesu tena.
Shangwe na vigelegele. Namwera Yesu Masihi wanakula.
Namwera Yesu Masihi wanokola.
Namwera Yesu Masihi wanakula.
Namwera Yesu Masihi wanokola.
Wanokola mimi nakuwe wanakula.
Namwera Yesu Masihi wanokola.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Pigia Yesu makofi. Basi wacha tuamini na tuombe. Mtakatifu Muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Baba, ninakutukuza ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako.
Ndiyo Yesu. Asante Yesu. Ndiyo Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kusadiki.
Amina.
Basi chukueni nafasi vizuri, mkae pale kama watoto wa mfalme, msikilize mafundisho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ningependa kushukuru wazee wote ambao Yesu amemwajalia kufika wakati huu, ni kwa ajili ya kusikia neno lake. Amina. Maana hii ndiyo njia mojawapo kujitoa mwili wako kama sadaka ama dhabihu, ili ukaweze kusikiliza neno ambalo ni safi likakuongoze katika hatua ya wokovu ambao Bwana amekupa. Pigia Yesu makofi. Bila kupoteza wakati, nitaenda kwa ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo tutajifunza kuhusu nuru katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nuru katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo tunakuta hapa nuru yenyewe ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukipata hii nuru ya Yesu, basi yeye mwenyewe atakupenda wewe, na wewe nawe utapenda ndoa yako na utapenda jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Waefeso pale 5 mstari wa 8, 9 na pia 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio, ndio,
Mlango wa 5 mstari wa 8 hadi 9. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
ndio, na ndio,
Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
ndio, ndio.
Mstari wa 10.
Naam.
Mkihakiki ni nini ipendezayo Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tunajifunza hapa zama hizo tulizokuwa hatujaokoka, tulikuwa giza, giza tititi, tulikuwa tunafanya dhambi, tunafanya usherati, Tunafanya uzinzi, tunakuwa wafisadi, tunaiba, yaani tunafanya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa saa hii Yesu ametuvuta, tumepata nuru na hii nuru ikatuangazia. Basi tutoke katika giza tuenende katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hapo 9 tunaona ya kwamba kuna kitu pale kinatakikana tukajifunze. Matunda ya nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haya matunda ya nuru tunapata kuna wema, tunapata kuna haki, tunapata ya tatu ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kristo ndiye Bwana wetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiyo kwanza alitupenda sisi, akatutoa gizani tumtumikie, akatuoa kwa damu yake ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akatuleta katika wokovu, nasi sisi katika wokovu tumepata mabibi ambao ni wake zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wake ni lazima tuishi nao katika hali ya kuwa katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tunapata ya kwamba ukiwa wewe uko katika nuru, basi jambo la kwanza utakuwa unatenda wema katika ndoa yako. Pigia Yesu makofi. Wema ni njia mojawapo ya nguzo la tunda la nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nuru uliyoipokea sasa, ndani kuna jawa hii wema. Hauoni ubaya, hauoni lolote ambalo linaweza kuenda kinyume na Yesu Kristo. Wewe unafikiria mema. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ndoa yako na familia yako na watoto wako, basi inahitaji kama mteule utende mema. Kwa mfano, ukiwa wewe ni baba, ukienda nyumbani umetoka kazini, unabeba kama ni sambusa, vitu vidogo, peremende, hata pengine ni keki, machungwa kidogo kidogo, ili pale ukifika nyumbani mama anakulaki na upendo ya kwamba bwanangu ametoka kibaruani na amebeba kafurushi, wacha pia mimi nimukaribishe. Pigia Yesu makofi. Sasa hili ndani ya roho yako huwa kuna ile nuru ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Na wewe ukiwa na nuru, wema hautatoka ndani yako. Hata mke wako akiwa kikwazo, wewe utanyenyekea tu chini, lakini utamwambia haya unayoyafanya hayapatani na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Wema, hata kukemea ni wema, hata kuonya ni wema, kurekebisha watoto ni wema, kumchapa mtoto ni wema. Pigia Yesu makofi. Na hii inatupasa tuchukue wajibu kama wazee. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ndiwe kichwa pale nyumbani, wewe ndiwe kiongozi, wewe ndiwe tegemeo pale nyumbani. Na ikiwa wewe ndiwe kiongozi, basi jukumu lako ukifika pale na kila wakati unajaribu kukaa na kutazama kila kona. Je, hii familia yangu inaenda namna gani? Ama inaishi namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Nuru ikiwa iko ndani yako itakuzungumzia. Hapa kunaona kunaenda sivyo ndivyo. Unaambia mke wangu, njoo tusemezane. Pigia Yesu makofi. Na mnaposemezana pale, suluhu inatoka.
Nyumba yako inanyorosheka vizuri. Pigia Yesu makofi. Wema ambao ndani yake una nuru ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Hebu tuangalie mfano mzuri kabisa hapa. Mtu mmoja aliyekuwa mtenda mema. Tuangalie Matendo ya Mitume 9:36.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 9 fungu 39.
Ndio. Naam.
Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa.
Ndio.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Naam. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona huyu mama alikuwa mtenda mema kitambo mpaka aandikwe katika maandiko ya kumbukumbu. Basi kuanzia kwake nyumbani, basi wema ulikuwa unafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kwa mume wake alikuwa anamheshimu, anamtendea mema, ndiyo aje hata pia katika hema ya kukutania. Mtu huyu anaheshimu nyumba yake na anaitendea wema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nawe ikiwa ni mzee ambaye Yesu Kristo amekuteua, amemimina nuru yake ndani, basi jifunze kutenda wema katika familia yako ama katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kutazama mabaya peke yake. Nitakupa mfano mwingine wa yule Abigaili aliyekuwa aliolewa na mume mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Mume huyu alikuwa ni kaidi, alikuwa mkorofi, lakini Abigaili ndani yake kulikuwa kuna nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alizidi kumtendea wema mume wake mpaka siku ya mwisho aliyochukuliwa na Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Nami ninasihi wazee mwaka huu, tunda hili la nuru la wema lizidi katika ndoa yetu, ili ndoa zetu ziimarike vyema, tukisubiri kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Na hii itafanyika, jambo la kwanza ni kwa sababu ya umempokea Yesu Kristo, amefanya makao ndani yako. Hutatazama mabaya, hutatazama uasi ambao unafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Abigaili alimuona Nabali ni mkorofi, lakini hakutazama hayo. Yeye ndio alimuokoa kutokana mikono ya Daudi asiangamizwe. Je, wewe nawe una uwezo wa kuchukua hiyo wema ukae ndani yako utende katika familia yako? Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanasema, lakini ikifika wakati wa kutenda, hapo utakuta anasimama kando. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatutaza sisi kama wana walokole ambao tumeteuliwa na Yesu. Watu wanatutizama katika kona zote. Huyu anasema ameokoka, anampenda Yesu, lakini hebu angalia mwenendo wake katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Je, anayoyafanya yanastahili? Je, anayoyatenda yanastahili? Bwana Yesu asifiwe. Na kama hayastahili, Ni wajibu wako ukarekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tunda lingine pale, nitaenda tu kwa ufupi, ambayo ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Haki ni kama inafatana fatana, wema, haki. Bwana Yesu asifiwe. Haki ni kutenda lililo jema, yani linalostahili mbele za Yesu ama linalompendeza Yesu Kristo. Umetendewa ubaya, lakini wewe unasema hapa hapana, siwezi lipiza baya kwa baya. Ni lazima wewe ulipize wema, ulipize haki nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaambiwa wema wetu uzidi sana katika wokovu. Haki yetu kweli izidi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo itakayotuboresha katika maisha yetu. Wewe unatenda haki mbele za Mungu, mbele za ndoa yako, mbele za watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hili litakuimarisha vyema. Pigia Yesu makofi. Kweli tuwe watu wa kutenda kweli. Yesu mwenyewe ni kweli. Basi katika ndoa zetu tutende kweli. Saa zingine watoto wanasema, baba ukitoka tuletee biskuti. Ukitoka hapo saa nyingine pesa uko nayo kweli, lakini sasa unapuuzilia ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika pale mtoto ana furaha anakukimbilia, baba baba. Ukio toka karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pigia Yesu makofi. Tuwe wa kweli. Ukisema unaleta kitu ama unafanya kitu, basi hicho kitu kifanye kweli. Yohana alihubiri Injili, wale Mafarisayo wakasema, ni kweli huyu hakuonyesha ishara, lakini yale ambayo tumeyanena aliyanena ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia wewe nawe jifunze kweli katika ndoa yako. Ukisema jambo litimize. Na jana kilo 2 za nyama leo, ukifika hapo hizi. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako itakufurahia, watasema baba si muongo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatenda kweli. Pochi pia fungua. Penda wa familia yako. Mimi kwanza napenda familia yangu, hata saa zingine hapa hutoroka, huwa niko pale nyumbani. Nimetulia nazungumza. Amina. Sasa ile saa nyingine inanipatia mtazamo, nijaribu kuangalia ni wapi kunaenda sivyo ndivyo, nirekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kuwa wewe ukitoka hapo saa 12 asubuhi, ukiingia hapo saa 3 watoto wametulia, imebaki tu mke wako akuandalie chakula ukule ulale, ama akusumbie mawili matatu. Sasa pale kuna kitu unakosa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho nimekuja nikakigundua ni ukweli. Ni lazima wazee sisi tuwe wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe na ile roho ya kiasi. Manake kiasi imetajwa mara mingi kwa Biblia. Tenda kiasi, utoke pale ukatende kiasi. Kukaa na mke wako ni ibada na yenyewe na kiasi. Sasa ukitoka saa 1 mpaka saa 3 hakujakuwa na mawasiliano mazuri hapo ama muda wa kuongea. Je, unaitendea haki? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima tupate nafasi pia ya kuongea na wake wetu, tujue ni nini ambayo inaendelea. Pengine na mambo tu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya hata kujenga.
ama kuokoa. Lakini ukifika hapo ni kuchelewa. Ukifika hapo pia nao umechoka na shughuli za siku. Umefika hapo saa 3, saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa muda mzuri wa conversation na mke wako. Pigia Yesu makofi. Na haya mambo tunayaona ni kidogo kidogo, lakini saa nyingine inakwaza mahali. Pigia Yesu makofi. Tujaribu sana kuwa watu wa kiasi katika familia, katika ibada, katika yani mahali popote utakapokuwa. Simbarikiwe.